Inafanyika, mabadiliko ya maana ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Rais wa tano, Mheshimiwa William Samoei Ruto. Na hayo mabadiliko inahusu njia thabiti ya kuleta Wakenya pamoja bila kuangalia dini, bila kuangalia kabila yao, bila kuangalia ile sehemu wanatoka, bila kuangalia chochote, lakini kuangalia ikiwa wote wako Wakenya. Mnajua rais baada ya uchaguzi alifanya mabadiliko. Mabadiliko ya kuleta elimu kwa kila Mkenya inafanyika kwa wakati huu. Hata sisi ambaye kwa muda tumedhulumiwa, leo kuna walimu ambaye imetutosha katika kila sehemu ya sehemu yetu. Tunasema asante sana Mheshimiwa Rais Ruto. Mmesikia juzi sisi tulinyanyaswa, mlikuwa mnanyimwa kipande. Mheshimiwa Rais amesema hakuna sheria ambayo itatungwa ya kunyima Wakenya haki yao. Sisi tukiwa wafugaji, tukiwa Wasomali, tukiwa Waislamu, tukiwa wakaji wa sehemu hii kwa muda, kuna sheria ambayo imeletwa. Moja, baada ya kupata uhuru, kuna wakati ile ya Shifta Menace, kuna sheria ililetwa kunyanyasa Wasomali. Kuna sheria ililetwa kunyima haki yetu. Rais juzi aliondoa hiyo sheria akisema kila Mkenya ana haki ya kupata kitambulisho mahali popote, bora tu wewe ni Mkenya. Wale wanapinga hiyo, kina mheshimiwa Natembeya, tuwaite adui ya Wakenya, adui ya Wasomali, adui ya Waislamu, adui ya wafugaji, ama ni mtu mwenyewe ni adui yeye mwenyewe, ni adui ya kila Mkenya, ni adui ya kila Mkenya. Nataka nimweleze bana Natembeya, angalia kule unatoka wewe, ni Bukusu. Bukusu wako Uganda, wako Kenya. Hatujawahi kusikia Bukusu ya hii, Bukusu ya hii. Wajaluo wako wa Kenya, wako Kenya, wako hapa Uganda, wako Southern Sudan. Hatujawahi kusikia wakinyima haki yao. Wakalenjin wako Kenya, wako Uganda, wengine hata wako Ethiopia. Waoromo wako Kenya, wako Ethiopia, wengine hata wako sehemu zingine. Wachaka wako hapa Kenya, wako sehemu zingine. Masai wako Kenya, wako Tanzania. Je, Kuria wako Kenya, wako pale. Je, kitu gani wewe unakufanya uone haki yetu sisi sio kama Wakenya? Kwa hivyo tunasema bana Natembeya, wachana na rais. Wachana na rais. Rais hajafanya makosa. Rais amefuata sheria, ameangalia haki, na sisi wale wa Kenya wote tunataka wapate kitambulisho. Ukiwa unaona hiyo ni ngumu, leta sheria. Sisi tuko bunge, tutakushinda kwa hiyo sheria. Lakini kwenda kupanda jukwaa huko kutusi sisi kila siku, ujue hii jamii wameevuka hata sasa. Tunataka utuheshimu, heshimu rais, heshimu katiba, heshimu wa Somali, heshimu wa Kenya ili tuendelee. Sisi tunataka tuunganishe wa Kenya. Kwa hivyo nataka niambie bana Natembeya, komesha hiyo tabia ya kupiga rais kwa sababu ya kuhudumia Wakenya. Mheshimiwa Rais, tunataka tukueleze, usiuziwe woga. Unafanya kazi mzuri, tutasimama na wewe, endelea kuhudumia Wakenya. Ya pili, najua kwa wakati huu kuna ile inaitwa broad based government. Wale wanapiga broad based government ni wale wamezoea kukula peke yao, wameshkula, wameshiba, sasa wanatapika kila mahali kwa sababu wako na kila kitu. Mheshimiwa Rais, makabila zote 47 wanahitaji huduma, uendelee. Na mimi naiulize wajumbe na wakaji wa sehemu ya wafugaji na sehemu zingine ambayo iliwachwa nyuma, tujitokeze bila uoga, tuunge mkono serikali ya Mheshimiwa William Ruto kwa sasa na hata kwa ile.